Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tupo hapa Chaani stand kwenye darasa hili la kina mama, na tukiwa kwa upande wa hadithi tuko kwenye kitabu kinachoitwa As-Sittuna Hadithan fi Ahamiyati Ilmi, hadithi 60 katika umuhimu wa kutafuta ilmu. Kitabu hiki kina hadithi 60 ambazo zote zinazungumzia jambo moja kupitia umuhimu wa kutafuta ilmu. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi wa dini yako, mpenzi wa kutafuta ilmu, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni kwenye hadithi mbili hizi tutakazozisoma. Uwepo pamoja na sisi, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Hadithi ya 51, an Jundub ibn Abdullah al-Azdi. Hadithi ni kutoka kwa Jundub ibn Abdullah al-Azdi radhiyallahu anhu, ameradhi Mwenyezi Mungu. Sahibi nabii, sahiba yani mtu wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hiyo ni kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani shike juu yake. Kala, akasema huyo Mtume, mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule ambaye anawafundisha watu mambo ya kheri ili wawe watu wazuri wapate sababu ya kwenda kuingia peponi. Wayansa nafsahu, na yule ambaye anaisahau nafsi yake. Wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake. Wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake. Anawahimiza watu ibada, tabia njema, lakini wewe ndiye wa mwanzo kukhalifu. Kamathali siraji, ni mfano wa taa ile inayoita ya kibatali ile ya kibati ile. Kamathali siraji, ni mfano wa taa, yudhi'u linnasi, inayotoa mwangaza kwa watu, lakini wayuhriqu nafsahu, inajiunguza mwenyewe. Tufahamiana, watu wanaona utambi umepandishwa, lakini inajidhuru wenyewe, haizidishi. Yale mafuta yaliyoingizwa yanakwisha, wala haifaidiki. Tumefahamiana. Ni mwanazuoni gani huyu? Ni mtu anayefundisha watu mambo ya kheri, anaisahau nafsi yake. Mfano, anawakataza watu wasizini, wasiibe, wasilewe. Yeye ndo anakuwa mwanzo pengine kuonekana kwenye baa mbalimbali. Mtu huyu anakuwa na mfano mbaya sana, anakuwa ni sawa na taa ile ya kibatali. Yudhi'u linnasi, inatoa mwangaza kwa watu, watu wanapata faida, wanaona, wanapika. Tumefahamiana, wameitegemea hiyo. Wayuhriku nafsahu, lakini inajiunguza nafsi yake, yani inajiunguza mwenyewe. Na tukisema inajiunguza, ndani ina mafuta, kitu adhimu, lakini yanateketea kwa faida ya wengine. Mle ndani yake mna nini? Giza. Ndani ya ile kibatali mnapatikana nini? Giza. Na mafuta yanakwenda, ndio inajiunguza. Lakini watu wanaona anasalimika na hasara kwa sababu ya taa ile. Lakini ile taa, kwa maana ndio yule mwanazuoni yule, yeye hafaidiki. Anaweza kuwa yeye ni sababu watu wasilewe, watu waswali, wasiibe, wasizini, lakini yeye mwenyewe ndo mtendaji mkuu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mfano wa mtu anayefundisha watu kheri akaisahau nafsi yake. Hata wewe unapokwenda harusini ukajitia kipaumbele, unamnasihi harusi, mume hafanyi hivi, hafanywi hivi, so huwa mnafanya hivi mara nyingine, kumbe wewe umeondoka huko nyumbani, hata radhi za mumeo huna. Siji jicho la mwanamke liwe na wanja, herine ubadilishe, siji ufanye usafi wapi, wewe huna lolote. Hata kama utaambiwa basi kunja nguo yako ghafla, huwezi. Si ghafla tu, mbele ya wanawake wenzako mathalani, si kwamba ndio inaweza kufanyika. Watu hufanya hivyo kwamba una aibu. Sasa unapotaka kumwambia mwenzako jambo la kheri, kwanza kama la kuacha unaliacha kabisa. Kama ilikuwa la kufanya, kwanza ufanye nini? Yani ile ukisema uwe ndo ushatubia, unazidi kujikumbusha na kuwakumbusha. Ijiwe na mumeo, sijui mwanamke hivi, mwanamke hivi, huna moja unalolifanya. Nimeshamsikia mwanamke anamwaidhi mwenzake vizuri asije kazini atosheke na mumewe. Siji mwanamke anaweza kuolewa ukiweza, ustahamili, ndo wanaume wa siku hizi. Subiri Mungu alipoelekeza mtihani kwake, mtaa mzima umejaa matusi, ana lolote analolifanya. Sasa ule ndo mambo yanayokatazwa. Unatoa darsa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan, lakini wewe unaonekana ndo mtangulizi. Hii ni hatari. Kwa hiyo mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa mtu ambaye anawafundisha watu kheri, wayansa nafsahu, na akaisahau nafsi yake. Nini anasema? Kamathali siraji, ni sawa na mfano wa taa, yudhiu linnasi, inatoa mwangaza kwa watu, wa yuhriku nafsahu, lakini inaiunguza ni nafsi yake, maana inajiunguza mwenyewe. Haya, hadithi hiyo rawahu Tabrani. Tuifahamiana. Rawahu Tabrani, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabrani. Haya, hadithi ya 52 kwenye kitabu hiki Sittuna Haditha fi ahamiyati talabi ilmi, an Muhammad bin Jubair bin Mut'im, hadithi kutoka kwa Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Muhammad bin Jubair bin Mut'im, hadithi hiyo kaipata kwa baba yake, amesema qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishuke juu yake, bil khaifi, kwenye msikiti unaoitwa Masjidul Khaifi min Mina, hapo Mina. Utakapokwenda Maka, Mungu atufanyie wepesi. Kama uwezo huna, huwezi kwenda, unamtafuta mtu anayeuelewa akuendee. Kinyume cha hivyo unakwenda kukaa motoni na utakufa ima Muyahudi ima Mnaswara. Na joka kubwa litakalokwenda kukamata hapa litakuwa linakusubiri. Jingine litafungwa hapa, jingine linakukamata hapa. Weka domo lake kubwa motoni. Na adhabu hizo utaweza kuzipata kaburini. Sasa Mtume alikuwa kasimama kwenye Masjid al-Khaifi. Utakapokuwa unakwenda Jamarati mkiwa mahemani Mina kuanzia mwezi 10 pale na 11 na 12 na 13. Msikiti huu kwa mahujaji wengi unakuwa umewakalia shoto. Tumefahamiana? Wanakwenda wanaupita, si hatua nyingi. Ukisha kupita kwa hapa kama skuli tu ile ya Chaani maskini kule ya Chaani kule, mkubwa msikiti huu wanaswali mahujaji wengi, na kila ukipita basi yanatolewa mawaidha kupitia nasaha na maelekezo ya hadithi za hija. Sasa alikuwa kasimama hapa. Ingelikuwa mtu keshaenda Maka kama aliujua, maana si hoja. Mimi nilikuwa nikiona vitabuni siku nyingi, kwa hiyo nilipofika kule nikawa ninautafuta. Bahati nzuri kwa mahema yetu yalikokuweko, Nasikia msikiti una nini una nini, unatoa hadithi kwa bomba, nikauona Masjidil Khaifi. Kaazimia ni swali, lakini sikuwahi. Msikiti huo mitume 70 imeswali hapo. Mitume ngapi? Aha, na mara hii ulikuwa hauko karibu na njia za mahema yetu. Lakini ile mara ya kwanza na ya pili mahema yetu yalikokuweko chini, ulikuwa unaupita. Ukitaka ukanywe maji utakwenda, lakini tena ndio uko na wenzako, ukija ukikimbiwa. Nisitafute suna nikaja kosa faradhi. Kashughulikia jambo kwanza lisilokuwa la umuhimu kwa muda ule. Sasa anasema alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo Khaif, yani Masjidul Khaifi min Mina, hapo Mina, lile eneo la pale linaitwa Al-Khaif. Pana msikiti mkubwa unaitwa Masjidu Al-Khaifi. Mtume akasema hivi, kamsikia anasema, nadhara Allahu mraa, amneemeshi Mwenyezi Mungu mtu samia makalati, atakayesikia maneno yangu, faballaghaha, na akayafikilisha kwa mwingine. Amneemeshi Mwenyezi Mungu mtu atakayesikia maneno yangu nimesema, faballaghaha, na akayafikilisha kwa nani? Kwa mwingine. Farubba hamili fiqhin, huenda mwenye kubeba fiqhi, yani ufahamu wa kitu cha kidini, ghairi faqihin, akawa siye nani? Faqihu. Kama wewe mathalani unamsomesha mtoto masuala ya fiqhi madogo madogo, mambo ya dini, wewe unamfikilishia, huenda huyu akaja akawa kumbe kwa ulilomsomesha yeye ni muhusika. Tumefahamiana? Wewe huna sauti nzuri, ana sauti nzuri, inamshawishi kusoma Qur'ani, ana akili nzuri, ikawa kama wewe ulikuwa ni umemchukulia tu ule ufahamu, na yeye akawa na ufahamu zaidi kuliko wewe shekhe wake. Tumefahamiana? Kwa Mtume anahamasisha kwamba mtu asikilize vizuri maneno anayoyasema na yafikilishe kwa mwingine, asiwe mchoyo. Kwa nini hasa? Faruba hamili fiqhin, huenda mwenye kubeba ufahamu wa kitu katika dini, ghairi faqihin, akawa si faqihi. Tumefahamiana eh? Alijua tu kidogo, lakini hana uelewa mkubwa, lakini ndo keshaanza kumfahamisha kitu. Waruba hamili fiqhin, na huenda mwenye kubeba ile fiqhi, yani ufahamu wa dini, ila man huwa afqahu minhu, na akaupeleka kwenye yule mwenye ufahamu zaidi kuliko nani? Yeye. Si kwamba ndo we ukiwa mwalimu mwanafunzi hakuzidi, we ni kama kakuchukulia kakuletea, kumbe wewe kwa kile alichokusomesha una akili nzuri, una ufahamu mzuri. Tumefahamiana? Kama cha kusema ukabahatisha mwanafunzi uliomsomesha ni fasaha zaidi kuliko hata wewe nani, na yeye akafanya mengi kupitia dawa. Wewe ukiambiwa simama unaweza kutoka jasho, na ndio umemsomesha yule, lakini kama umemchukulia tu unakuja kumpa mwenyewe uelewa hasa wa kile kitu. Kama watu wengi wa hadithi walisomesha hadithi, lakini kumbe yule anayemsomesha ndo Mungu aliyemruzuki, yeye atakuwa ana ufahamu zaidi kuliko yeye shekhe. Na wewe katika hali za kawaida hizi, angalia, umemsomesha mtoto mpaka akajua fataha na kasra, kumbe una yule atakuja kuwa ni anauelewa kuliko wewe. Umemchukulia tu, siku kidogo unaona kwamba mwanafunzi wako anauelewa, wewe mwenyewe pia unakiri kwamba anauelewa. Yani kile kitu umekifikisha kwa mwenyewe hasa anekiweza. Tumefahamiana hapo? Faruba hamili fiqhin, huenda mwenye kubeba fiqhi, yani ufahamu wa kitu katika dini, ghairi faqihin, akawa siye faqihi, hana uelewa mkubwa. Waruba hamili fiqhi, na huenda mwenye kubeba ule ufahamu wenyewe wa ilmu hii ya kidini ikiwemo fiqhi wenyewe, ila man huwa afqahu minhu, akaipeleka fiqhi hiyo, yani ufahamu huo, ila man huwa afqahu Minhu, kunako yule mwenye ufahamu zaidi kuliko yeye. Na unapoona umesomesha mtoto wako au mwanafunzi, lakini kenda baadaye akawa na uelewa mzuri na maarifa hata we kuliko uliyemsomesha, na hapo tena kama we ni hasidi utaanza kumfanyia nini? Na kumwekea chuki, kasoma lini? Kasoma hivi, kasoma wapi? Unaanza kumlani, hatimaye mwisho unalanika we kwa nia yako. Walimu wengi wana hasadi. Mwanafunzi kamsomesha mwenyewe, Mungu kampa uelewa kuliko yeye, basi akisema akiswalisha, kamsomesha mwenyewe hivyo, anachukia. Sasa sijui kakusudia nini, kumbe yafurahi, alhamdulillah, nimefanya jambo Mungu kalikuza, hata mimi mwalimu sina ufasaha huo wa kulisemea. Kuna walimu wengi tu. Mimi nilikuwa najifundisha Kiingereza baada ya kumaliza shule, basi nilikuwa nikipiga Kiingereza kuliko mwalimu. Tufahamiane, kwa pande zote mbili ninaweza kusema, lakini nikaanza kuona naongoza wazungu wakitokezea na kuja kuitwa, nikavunjika moyo. Naongoza majitu yako uchi, nikaona huu si mpango huu, nikaacha. Lakini nilikuwa najua Kiingereza na nasikitika nilikiacha kwa ufasaha kabisa, sina utata wa kusema. Na nilivyokuwa nikisoma basi nilikuwa na mbili, kama ninazungumza pengine na mzungu likitatiza naunganisha Kiarabu papo kwa papo, kwa lile nimeruka kwa kule, kwa nimetokea kwa huko, wakati ambapo pengine aliyenisomesha hakuwa na uwezo ule. Kwa hiyo usije ukamhusudi wanafunzi wako bure, shukuru. We umemsomesha, atakaofanya yote hayo na kwenye mizani ya hasanatik yanaingia, usije ukamhusudi. Tumebaini walimu wengi wanawafanyia husda nani? Baada ya kuwa yule mwanafunzi anasoma soma, anatoa hotuba hiyo hiyo akutizama, basi anaanza kumhujumu, na huo ndo huwa mwalimu mchawi. Haya, rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hiyo Ibn Majah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya, muda wetu.